Haya, asante sana. Sasa nyewe wawili mlikuwa mmesimama hapo mnataka kumpa taarifa. Sasa mwenye kupokea taarifa ameshakaa. Sasa kwa sababu taarifa ni mchango, Mheshimiwa Getere ulitaka kusemaje?
Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa taarifa.
Sasa usimpe taarifa, wewe sema tu jambo lako.
Sawa, maelezo yangu yalikuwa hivi Mheshimiwa Spika. Tumezungumza wabunge hapa kwenye jambo hili. Wanaoenda kufanya usaili kwenye watu wanaoajiriwa ni watu wanaita si management kutoka shirika si umma, management kwenye mashirika ya umma si wapi. Hao watu wao ndio wanaita wanafanya usaili, wao ndio wanatunga mitihani, wao ndio wanasahihisha, wao ndio wanatoa majina, wao ndio wanapeleka majina. Sasa hivi kweli nani anaamini haya maneno hayo? Anayeamini nani? Watu wale wale tu ndio wanafanya kazi zote na kutoa majina na kupeleka. Kwa kweli hapa kuna upendeleo wa kutosha mwenyekiti na Mheshimiwa Spika. Lazima tufanye mabadiliko kwenye jambo hili. Kwa nini jambo tunaliona kwamba kila wakati lina matatizo tunaendelea nalo?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi hii. Niseme tu kwa kifupi kwa kutoa taarifa na kuweka kumbukumbu sahihi ni kwamba tukiliacha likaenda hivi kuna athari kubwa ya kupotosha kwamba masuala haya hayafuati utaratibu, hakuna utawala bora, hakuna sheria. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Spika, katika kuzungumza uhalisia wa jambo, mamlaka ambayo inatunga mitihani sio ile iliyo chini ya Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Kuna tume maalum ambayo inafanya hivyo, lakini kimsingi huo huo ni sisi wenyewe Mheshimiwa Spika tumetunga sheria hapa.
Weka vizuri kisemeo.
Mheshimiwa Spika, ni sisi wenyewe tumetunga sheria na kuzipitisha katika bunge hili. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelezea kuhusu usawa na ibara ya 13 inaelezea kuhusu kutokuwa na ubaguzi. Lakini kwenye msingi wa sheria zetu za ajira hizi, sheria ya ajira na mahusiano kazini inakataza kwa namna yoyote kazi kutolewa kwa misingi ya ubaguzi, ukanda, upendeleo au kwa misingi yoyote ile ambayo itakuwa kinyume na hivyo. Kwa hiyo sheria ikatoa maelekezo na miongozo ya utaratibu wa kupata watumishi wa umma kupitia Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, na kunakuwa na majopo maalum ambayo yanapatikana kwa utaratibu kabisa ulio na uwazi na ufasaha. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, niweke kumbukumbu tu sahihi kwamba ni kweli ajira huwa zinatolewa, lakini kwa sababu ya wingi na changamoto zilivyo, inafikia hatua wanatengeneza watu mazingira kudhani kwamba mtu anaweza akapata ajira kwa memo.
Haya, asante.
Sio kweli Mheshimiwa Spika. Hakuna utaratibu wa kutoa ajira kwa memo isipokuwa tu ambayo tunalichukua kama serikali na kulifanyia kazi Mheshimiwa Spika, katika Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora na Ofisi ya Waziri Mkuu, ni hili la kwamba utaratibu sasa wa kusaili watu ambao wameomba ajira tuliangalie upya, kwa sababu mamlaka pia za kidola zipo kama TAKUKURU ili kutoa misingi ya upendeleo.
Sawa, asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, lakini pia kwa kushirikiana na Chief Whip. Mtaangalia huko baadaye, pengine si kwa bunge hili, kwa sababu mko sasa katika hizo ajira ambazo ndo zimetangazwa, lakini ni muhimu pengine wabunge tukaelewa ule ujumla wake, mambo haya huwa yanafanywaje, ili iwe rahisi hata kuwaelekeza wale tunaowawakilisha kwamba mfumo unaenda hivi na hivi na hivi, na mtu akikosa tunakuwa tunajua, kwa sababu la sivyo hoja ya mheshimiwa mbunge kwamba watu wote waliokuwa wanajitolea na wanafanya kazi hizo hizo na wanapaswa kuajiliwa kwa ajili ya kazi hizo hizo, alafu wote wamekosa. Kwa hiyo pamoja na idadi na nini, nafikiri ni muhimu tukielewa namna mfumo unavyofanya kazi, itatusaidia sana sisi kuweza kuwaeleza wananchi kama wawakilishi wao, kuwaeleza mifumo inavyokwenda na watu, ili warudishe hiyo imani, badala ya kuweka kwenye vikaratasi, waweke imani mioyoni mwao kwa serikali yao kuhusu ajira.